Maisha ya gharama. Kwa nini watu wanaishi maisha ya gharama? Gharama ninayoizungumzia hapa sio gharama ya kuwa na fedha. Gharama ninayoizungumzia hapa sio gharama ya kuwa na mali. Gharama ninayozungumzia hapa ni kuna watu wana fedha ndio, lakini wanaishi maisha ya magonjwa. Kuna watu wana mali ndio, lakini wanaishi maisha ya mateso. Kuna gharama ambayo shetani ameachilia kwao, kuna gharama ambayo shetani ameshikilia maisha yao. Nikupe uhakika kwamba kuna zaidi ya shetani, kuna mwenye nguvu zaidi ya shetani, kuna mwenye mamlaka zaidi ya shetani. Utakapomfata huyu na kumpokea kuwa Mungu wako, shetani atagusa maisha yako. Haleluya! Okay. Kwa nini watu wengi mnaishi maisha ya gharama, maisha ya magonjwa, maisha ya upweke, maisha ya kunyanyasika, ingali mmeumbwa kwa mfano wa Mungu? Sababu ni moja ya msingi, wengi mnaishi maisha ya mateso kwa sababu hamuoni thamani ya kile kitu alichokifanya Yesu pale msalabani. Yesu aliteseka ili wewe usiteseke. Yesu aliaibika ili wewe usiaibike. Yesu alidhalilika ili wewe usidhalilike. Kwa bahati mbaya, kuna watu mmempokea Yesu kwa maneno, lakini maisha yenu yametawaliwa na magonjwa, lakini maisha yenu yametawaliwa na uhitaji. Ni kwa sababu gani? Hamjampokea Yesu kweli kweli na hamjajua gharama ambayo Yesu alilipia pale msalabani. Hebu mpokeeni Yesu wapendwa. Yesu anawaonea huruma mnavyoishi maisha ya mateso. Yesu anawatazama anasema, wanangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na maarifa ndio haya. Utakapompokea Yesu umepokea baraka. Utakapompokea Yesu umepokea uzima. Utakapo